Yes, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Na hii ni business battle, battle fulani la uhakika. Na leo nadondoka kwenu na Dulla Makabila. Dulla Makabila amekuwa ni msanii mzuri sana wa Singeli kwa kipindi kirefu, na amekuwa akijaribu kufanya vitu tofauti tofauti ili aendelee kubaki kwenye game kama kawaida na aendelee kupata mashavu ya show kama kawaida, ili kusudi mkono uendelee kwenda kinywani, si unajua tena. Lakini jana ameonesha, sijui ni wite ubunifu au ni kitu gani, wewe ndio utanipa majibu hapo. Jana amepanda jukwaani akiwa ndani ya jeneza huku akiwa amevalia sanda. Wewe unachukuliaje? Kwanza ni msisimko mkubwa sana, ujue Kiafrika kukaa ndani ya jeneza watu wanachukulia kama ni ishu za kujichulia, ni kama uchimvi fulani, sijui wewe unaonaje? Lakini tungejaribu kujua nini maana ya ubunifu. Ubunifu ni nini? Wewe unavyoelewa ubunifu ni nini? Kabla hatujaanza labda kumtupia lawama, tujue nini maana ya ubunifu hasa kwenye game yetu ya muziki. Inahitaji nini ili kusudi mtu aendelee kubaki pale pale? Naona watu wengi wamekuwa wakijaribu kuwa tofauti, kutoka tofauti, ili kusudi tu kuwaburudisha wale watu ambao wanakuwa wametoa pesa kwa kwenda kuwaangalia. Labda tungejua ubunifu ni nini. The way mimi ninavyoelewa ubunifu ni utofauti ambao huonekana katika eneo fulani au kwa mtu fulani kwa malengo ya kujenga na sio kubomoa. Hivyo ndo unajua huo ndo ubunifu. Na dunia sasa hivi inawapa sana kipaumbele wabunifu kuliko watu wanaotumia nguvu. Inawapa sana kipaumbele watu wanaotumia akili zaidi kuliko nguvu. Na naimani kabisa ukitumia vizuri akili utafanikiwa vizuri sana, ila ukitumia nguvu utaumia. Dulla Makabila amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao mara nyingi wamekuwa hawafichi kuhusiana na mambo ya kuamini imani za kishirikina ama ndele kwa Waswahili wanavyosema, hasa katika maisha yake ya kila siku ya muziki. Amewahi kuongea katika interview moja kuwa yeye huwa anaenda kwa waganga, na huyo ni mmoja tu ambaye ameamua kuongea ukweli. Lakini kiukweli mafanikio siku hizi sio kujituma sana, lakini mafanikio ni roho ngumu. Kama hauna roho ngumu hauwezi kutoboa. Amini mimi ninachokwambia, yani mafanikio ni roho ngumu na kuamua kweli kweli. Okay, kwa hiyo mitaa imeonesha kutokupendezwa na kile kitu alichokifanya, kupanda stejini akiwa ndani ya jeneza huku amevalia sanda. Watu mbalimbali wameongea, kila mtu ameongea kulingana na hisia zake. Sijui mda wangu wa Thejinnaz unaliongeleaje hili swala la Dulla Makabila kupanda stejini akiwa ndani ya jeneza? Sio mara yake ya kwanza, kwa sababu amewahi pia kuonekana ndani ya jeneza kwenye wimbo wake unaoitwa Nimegairi Kufa, ambao yuko ndani ya jeneza pia. Kwa hiyo hivi unaona ni kitu gani, au anajitabiria nini, au ndo maana halisi yenyewe ya ubunifu kwamba inakuwa inatimia pale anapoamua kufanya kitu kama hicho? Embu shusha comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Kama una bidhaa au huduma, hii ndio sehemu sahihi ya wewe kuweza kutangaza au kuuza bidhaa yako. Wewe mjasiriamali, mbunifu na hata mwanamitindo, karibu sana. Unaweza ukapiga namba ya simu 0653 28 38 90 ili kusudi tuweze kwenda sawa. Asanteni mpaka wakati mwingine tena.